Africans KMC Complex katikati mwa jiji la Dar es Salaam Kinondoni. Jini, mambo vipi?
Na mambo sawa. Leo sina furaha. Cha kwanza nilikuwa naomba kwanza Mungu aliyeniumba anisamehe, nilikosea sana. Nilikuwa naombeni wana Yanga na Tanzania pia wanisamehe, nimefanya kosa. Nilikuwa ni furaha ile ya kusema kwamba malaika ameshuka, naomba nisamehewe, na pia Mungu kasema sameheni, na sitakuja kuongea neno tena kumhusisha Mungu kwa mpira. Nilikuwa naombeni Watanzania wote, viongozi wote wa dini na Mwenyezi Mungu wanisamehe, na mimi nimeumbwa, aliyeniumba ni Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisamehewe, sitarudia tena. Mimi naipenda Yanga kikweli kweli, hiyo ilikuwa ni furaha, yaani furaha, lakini nitajitahidi kubalance furaha. Nilikuwa naomba nisamehewe na viongozi wa dini na Watanzania na Wanayanga na Wanasimba pia. Unapomgusia Mungu hakuna mtu yoyote ambaye atakusupport. Kwa hata mimi mwenyewe nafsi yangu inanisuta. Mwenyezi Mungu naomba unisamehe, usiandike lile, unisamehe kabisa. Nawaombeni Watanzania pia. Sitarudia tena kumshirikisha Mungu na mpira.
Pengine Watanzania wengi mara baada ya ile video yako walionekana kuunganisha zile video mbili. Shabiki wa Young Africans kuna mmoja alisema mletee malaika, na pia ukaja ukaifufua ukairejesha. Mara baada ya pale watu wengi sana walikuja waliposti ile video au walipokea kinamna moja au nyingine. Maanake mara baada ya ile video kutoka ambayo ilikuwa anasema mletee kucheza na malaika, na hii Young Africans walipitia kwenye kipindi kigumu sana. Naona watu wamekemea kwa vikali sana hiyo swala.
Na mimi pia nafsi yangu inakemea. Na narudieni tena. Narudieni tena, mimi binafsi sitarudia tena kumshirikisha Mungu na mipira. Nitajitahidi, nitaongeeni vizuri. Sitarudia tena kumshirikisha Mungu. Malaika ni viumbe wa Mungu, ni watakatifu wale. Naombeni nisamehewe na Watanzania na pia watu wote wasirudie tena kumshirikisha Mungu na malaika.
Pengine jini mtani wako yuko juu pale akiwa na alama 40, hata kama leo mkishinda hamwezi kumfikia alama alizokota kwenye mzunguko wa kwanza NBC Premier League. Leo walisema watamaliza mechi, watamaliza mzunguko wakiwa wa kwanza na wameitimiza hizo, wanaongoza pale juu mpaka sasa hivi ninavyoongea. Hata kama nyie leo mkishinda, ile wenyewe wako juu pale wanapigwa na baridi.
Ni kweli Simba kamaliza mchezo wake na Singida, lakini bado mechi zinaendelea kwa kuwa kuna mzunguko wa pili. Na mimi leo namaliza na 4, na lazima nimfunge, atakuwa ananizidi pointi moja. Lakini Simba bado anajitafuta. Simba mzunguko wa pili kuna timu Tabora na Azam lazima atafunga. Kwa hiyo nilikuwa nawaambieni wana Yanga mtulie. Mimi nimefufuka, Yanga ni kubwa na lazima tunachukua kombe kwa kuwa tunachokipigania hapa ni kombe la NBC. Mimi nawaambieni NBC lile kombe letu walioshe, waling'arishe. Lile kombe ni la kwetu. Suko umenielewa? Kombe ni la kwetu kabisa. Simba hawezi kuchukua kombe, bado ni mdogo sana kwa Yanga.
Pengine umeukubali mziki wa watani wa jadi Simba Sport Club
Simba na wachezaji 11, lakini Simba bado anajitafuta. Huwezi kumuunganisha na Yanga. Tukitaka kuangalia rekodi, angalieni Simba tangu aanze kucheza mpira wake, yeye anashinda kwa penalti. Ndio maana nakwambiaje, watu wote wanaoigiza, mkiona sio mtu anabadilika na kuwa mbuzi, sio mtu hakuna huyo, kinachowabeba ni kompyuta. Kwaona Simba anabebwa na refa, refa ndo kama kompyuta.
ndo anambeba.
Anambeba Simba inabebwa. Mimi nimeshinda kwa penalti lini? Mimi sibebu, Yanga napiga mpira mkubwa, niko sawa kabisa.
Wanasema wenyewe hata wanaopata penati wanawapigaji bora, ndio maana penati asilimia kubwa wanakuwa wanashinda.
Sasa penalti kaka, penalti hadi Shilole akivaa pensi anaweza akapiga akafunga.
Penati hadi
Hadi Shilole akivaa pensi anaweza akaifunga. Penalti haina mwenyewe, hata wewe mwenyewe hujawahi kucheza unafunga migoli mikubwa, ila hamna nao kuzuia.
Ila Azizi alikosa bana.
Sawa alikosa bahati mbaya, lakini penalti, washabiki wa Simba nisikizeni watani. Msishangilie goli la penalti. Sisi wana Yanga tunaona kama ni ushamba wa mpira. Ushai kuona Yanga sisi tunashabikia goli la penalti?
Hamna
Yanga tunajitafuta, tunatafuta mpira. Angalia Dube mviziaji anapiga, sisi tunapiga goli ngapi? 4-3. Simba yeye ni goli ya JKT juzi kabisa inaonekana kabebwa. Simba kabebwa hadharani kabisa, goli inawekwa, alafu goli inafungwa eti Simba Simba. Sasa hii hata watoto wadogo wanaona penalti, penalti. Wao kuna nini? Narudieni tena. Kibarua kitaanza mwezi wa kwanza, mzunguko wa pili.
kimebadilika tena.
Kimebadilika tena. Simba atapoteza matches Tabora atampiga goli 3, Azam naye atamfunga. Yanga zote nashinda. Nachukua mwani yule Jangwani.
Pengine watu walisema mengi sana mara baada ya mchezo wa jana kutamatika baina ya Simba Sport Club na Singida Black Star, akasema mpige polisi na mbwa wake.
Hayo ni maneno ya mkosoaji, lakini Simba ingelikuwa kubwa, Singida angechezea ngapi? Goli 3 4. Mimi Yanga nafunga goli ngapi? Hatuongeni ukweli waandishi wa habari. Yanga mimi nishai kufunga goli moja. Tangu nikae sawa. Nishai kufunga goli moja.
Tena Singida huyu huyu.
Sawa, sijakataa. Kipindi kile tulikuwa kidogo ametufanyia vitu. Tangu Yanga sasa hivi imeboreshwa, tumeombewa. Ushai kuona imefanya vitu vibaya?
Hapana, 4 3.
Tuendelea. Haya, Simba penalty kapewa mara ngapi?
Fanya madhambi.
Sikubebwa. No, tunaangalia yeye anafanyaje?
Fanya madhambi.
Anabebwa.
Si madhambi haya.
Simba anabebwa, anabebwa kwa penalty. Lakini hamna chochote. Narudieni tena. Mzunguko wa pili unaanza. Simba anapoteza mechi, Yanga anashinda zote moja kwa moja.
Kwa MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua yupo pale.
Kako simsifia wa na nini? Hawa ni mbovu, huwezi kumlinganisha na nini? Huwezi kumlinganisha na nani beki wangu huyu.
Nani?
Nani huyu hapa Maxi?
Max Nbeki.
Max Beck. Ndugu mwandishi wa habari, unamjua Boka wewe? Boka unamjua vizuri.
Namjua, namjua.
Unamjua Round About kuna nani pale Aucho?
Aucho.
Namba 1. Sasa hii ni Yanga Barcelona.
Didi Msheli sasa hivi anaitwa Didi Msheli.
Nataka niwaambieni ukweli ndugu waandishi wa habari. Tarehe 5 Simba anaenda Uarabuni. Tarehe 5 Simba anaenda Uarabuni.
Uarabuni.
Kama anaenda kuchomoka, naweka hadi. Naomba washabiki wa Simba wanilishe betri za remote hizi.
We Zalimoti kabisa.
Narudieni tena. Simba akishinda tarehe 5 Uarabuni kule, naomba washabiki wa Simba wanilishe betri za remote hizi ziingie tumboni nife kabisa.
Shukrani.
Na mimi nashukuru pia.